Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu.
Rais Samia, nimekusikia ukisema kwamba hujawahi kuua mtu wala sisimizi. Sasa ni genge gani hili linaloua watu? Na wewe ndio amiri jeshi mkuu, na wewe ndio unapaswa kutupa majibu. Tunataka kujua ni akina nani walimuua Ali Kibao. Tunataka kujua ni nani alimteka Soka. Na wewe ndio tumekuajiri amiri jeshi mkuu usimamie ulinzi wa nchi, mali za nchi na wananchi waliopo katika nchi hii. Tuambie ni nani anayewaua? Yaani ni nani huyu mwenye nguvu kuliko vyombo vyako vya ulinzi na usalama anayeteka na kuua watu? Tunahitaji majibu ya namna hiyo. Yaani usitumie muda mwingi kujitetea. Wewe sio muuaji, wewe hujawahi kuua hata kuku. Unadhani hata Magufuli alishawahi kuua watu? Unadhani hata Mobutu Sese Seko alishawahi kuua watu? Unadhani hawa hata madikteta wengine wanaosema huko walishawahi kutuma watu? Hapana, hawajawahi kuua. Isipokuwa kuna vikosi walivyokuwa na vimiliki vinavyoua watu. Na wewe kama hauhusiki na haya mambo, tunataka hawa wauaji wachukulie hatua. Kama kweli wewe uhusiki, kama kweli hauhusiki, wengine wametajwa, wako wazi kabisa, kwa nini hawakamatwi? Kwa nini hakuna uwajibikaji? Sio unakuja unajitetea, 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 utafikiri na wewe ni raia wa kawaida. Wewe ni amiri jeshi mkuu, tupe majibu. Kama wewe sio muuaji, nani ambaye ni muuaji huyu anayechafua serikali yako ni nani? Na kwa nini hachukuliwi hatua? Au yeye ni mkubwa kuliko wewe? Rais Samia, sisi tuna akili timamu bwana. Unazungumza na vijana wa Generation Z wenye akili timamu waliopevuka. Yaani huwezi kuambia tu maneno mepesi mepesi.
Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko. Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tu mjibu. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu.
Hotuba ya Rais Samia jana ni hotuba mbovu, haijapata kutokea tangu nchi hii ipate uhuru. Yaani hakuna rais alishawahi kutoa hotuba mbovu kama hii aliyoitoa Rais Samia jana. Kwanza ni hotuba ambayo inaligawa taifa badala ya kuliunganisha taifa. Ni hotuba ambayo inaleta mgawanyiko kati ya Watanganyika na Wazanzibari, kwa sababu Watanganyika ndio wahanga wa kutekwa na kuuawa, na Zanzibari hakuna haya matukio. Ni hotuba inayochochea chuki na visasi. Dr. Nchimbi alijaribu kuinasua serikali na CCM kuto kuhusika na haya matukio, lakini hotuba ya jana Samia imefuta ile hotuba ya Nchimbi na imeingiza serikali na CCM kuhusika na haya matukio. Kama umemsikiliza Rais Samia jana hotuba yake, utaona ametumia zaidi akili za yule Shemwaipopo na Msiba. Mtakumbuka kwamba Shemwaipopo alisema kwamba duniani kote Baada ya ile tukio la mzee wetu Kibao kutekwa na kuuliwa kikatili, alisema duniani kote serikali zina vikosi vya kuteka na kuua watu. Na jana rais amezungumza tena kwamba haya mauaji yanatokea duniani kote, yaani anahalalisha mauaji ya kinyama, anahalalisha utekaji, jambo ambalo ni baya sana kwa mtu ambaye ana nafasi ya urais. Ile hotuba haikupaswa kutolewa hata na diwani, kwa sababu ni hotuba mbaya, ni hotuba inayojenga chuki na kuchochea hasira kwenye taifa letu. Rais Samia kwa ile hotuba yake ya jana, ni wazi kwamba hivi viatu vya urais havimtoshi, hivi viatu vya uamiri jeshi mkuu havimtoshi. Ameshindwa kujifunza hata kwa marais waliopita, kuanzia Nyerere mpaka Kikwete. Na mtakumbuka hata alipokufa Mwangosi kulikuwa kuna uwajibikaji. Aliyekuwa RPC aliondolewa, Nchimbi alikuwa waziri aliondolewa, na yule askari aliyefanya lile tukio alipelekwa jela akahukumiwa sio miaka 14 kama sikosei, sio mpaka alishatoka au namna gani. Pamoja na ushahidi kutolewa wa namna polisi wanavyohusika na haya matukio, akiwemo Sativa amethibitisha kabisa kwamba ametekwa na ule ASP Mafwele ambaye ni afisa mwandamizi kabisa wa polisi, lakini hujaona rais akigusia hilo jambo. Na imedhihirisha wazi kwamba rais hafuatilii matukio ndani ya nchi, hajui, kwa sababu katika mazungumzo yake anasema kelele zote hizi zimetokana na tukio moja la mtu mmoja kuuawa. Manake hajui kwamba Soka na wenzake wametekwa, hajui kwamba mpaka sasa kuna orodha ya karibia watu 80 ambao orodha hiyo ilitolewa na TLS waliotekwa na kupotezwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo ni hatari sana kuwa na rais wa namna hii. Ni hatari mno, kwa sababu nafasi ya rais inafanya maamuzi mazito sana. Lazima tutafute mtu mwenye capacity kubwa ambaye anaweza kuendana na hili jambo. Tukutane tarehe 23 kwenye maandamano. Mungu awabariki sana. Asante.
Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao, ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile, kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo, ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma.
Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga. Kwa hiyo kimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu. Mheshimiwa Waziri, ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya Tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyieni kazi vizuri, hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki. La tatu, Jeshi la Polisi lafanya kazi katika zama za kidigitali, hivyo kasi yake ya kuikumbatia TEHAMA inatakiwa kuwa kubwa zaidi kama nilivyosema, na hivyo niwatake mlifanyie kazi hili, na nimesema nasubiri bajeti nione jinsi tutakavyoweza kusaidia. Kufanya hivyo sio tu tutaimarisha utendaji wa kazi zaidi, lakini tutafanya jeshi liweze kudhibiti uhalifu na wahalifu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kamilisheni taratibu zile za miradi ambayo kwa kiasi fulani itakwenda kuchangia kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Miradi ya miji salama au Safer Cities, ukaguzi wa magari kwa lazima, mandatory vehicle inspection, na hili nadhani nimelisema toka mwaka juzi, nadhani ni mwaka juzi, mwaka jana, na likalitolea maelekezo, lakini sijapata limefikia wapi na linaendeleaje. Lipata mwendelezo wake mpaka katikati, watu wakawa wanafinyana huko ndani. Sasa nipate linaendeleaje, na ikiwezekana limalizwe. Watu lazima wakaguliwe vyombo vyao ili kupunguza ajali.